Na Mungu kusanyiko la mifupa katika bondeni. Alipopitishwa katikati mifupa hiyo ilikuwa mingi na mikavu. Nabii Ezekiel akaonyeshwa na Mungu kusanyiko la mifupa katika bondeni. Alipopitishwa katikati mifupa hiyo ilikuwa mingi na mikavu. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. Swali lake Bwana kamuuliza Ezekieli, je, hiyo mifupa yaweza kuishi tena? Ezekieli naye akamjibu Bwana wetu, Bwana ni wewe wajua. Swali lake Bwana kamuuliza Ezekieli, je, hiyo mifupa yaweza kuishi tena? Ezekieli naye akamjibu Bwana wetu, Bwana ni wewe wajua. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. Ndani yetu ni kama mifupa mikavu mbele ya Bwana wetu aliyetukomboa. Akichungulia kaona kama ni maiti aliye ndani ya kaburi. Ndani yetu ni kama mifupa mikavu mbele ya Bwana wetu aliyetukomboa. Akichungulia kaona kama ni maiti aliye ndani ya kaburi. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena. E Bwana wetu, unajua jinsi tulivyo, utusamehe dhambi zetu, utuongoze. Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi tena.